Leo katika Milele Breakfast.
Kuna bo watanyamaza.
Yake mzee mzima Lavalava.
Mzee mzima Lavalava na mkongwe Susumila. Unajua vijana wadogo dogo kina Kelechi wamekuwa wakijaribu kumpiga vita Susumila, lakini mkongwe amekuja tofauti. Kina Masauti vijana wako wadogo dogo wanapiga mkongwe vita sana kule Mombasani.
Si vita, Susumila amekuwa mzee.
Amekuwa mkongwe.
Amekuwa mzee. Mbona maziwa gani?
Lakini unajua paka mzee bado anakunywa maziwa baba. Ewe.
Paka mzee akipewa maziwa.
Wacha nikwambie, hii dongo ambalo linakuja kutoka kwa Susumila na mzee mzima Lavalava itasimama sana.
Itakuwa nzito, itakuwa kitu nzito.
Ni kiboko baba.
Okay.
Moto wa kuotea mbali.
Watu unajua wajui unakuwaga Mombasa most of the time, eh?
Mimi ni mtu kutoka Mombasani. Nimetoka Kitale kweli pale ambapo ulikuwa over the weekend.
Nilikuwa Kitale over the weekend, very nice place.
Lakini nikizungumza nazungumza kama mtu ambaye anatoka Mombasa. Kwa hivyo mimi nimetamba tamba sana.
Umeishi Mombasa kwa muda
Kutoka mwaka 2012.
12.
Ni kama 7 years hivi, 7 8 years.
Na unataka kujifanya umesahau Kiluhya. Umesahau Kiluhya?
Mimi mtu wa Mombasani wa mimi.
Ushere.
Bulai.
Bado Bulai. Chris, rudi nyumbani. Sema usa. Usa, tulia, tulia. Za
Mimi bana nitoka. Mimi ni salamu alaikum. Salamu alaikum shekhe.
Mombasa zitapita, za Mombasa zitapita, utatupata tu hapa Kitale tukikungoja.
Bwana weka kule.